Suala la pili kutoka juu, hal min sunna al-isharatu bi isba'i as-sababa inda murur janaza wa qira'ati al-Fatiha. Kuna watu wana kawaida jeneza likipita anainua kidole cha shahada anaoneshea kwenye ile jeneza na kusema someni suratul Fatiha, kwa maana al-Fatiha, someni suratul Fatiha. Tabia hii iko miongoni mwa watu katika Waislamu. Kwa hivyo shekhe ameweka swala, ameunda swala akasema, je, ni katika sunna kuonesha kwa kidole cha sababa, kwa maana kidole cha shahada wakati jeneza likipita na kusoma suratul Fatiha? Hii ni katika sunna? Anasema jawabu, laisa mina sunna al-ishara biisba'i sababa, si katika sunna kuonesha kwa kidole cha shahada inda muruli janaza, wakati jeneza likipita, si katika sunna. Wala qiraa al-Fatiha, wala kusoma suratul Fatiha, hili jambo si katika sunna, kwa maana hakulifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, na wala hakuamrisha lifanywe, wala halikufanywa mbele yake akalinyamazia kimya. Kwa maana hiyo si katika sunna kwa vipengele hivyo vitatu: hakufanya, hakuagiza, halikufanywa mbele yake kadhia hii, naye akanyamazia kimya. Kwa hiyo si katika sunna, haikuonekana kwake wala kwa wema waliokuwa pamoja naye na waliotangulia kabla yetu sisi. Swala jingine, hal yughatta almayit athnaa hamlihi, je, maiti afunikwe wakati tunabeba kumpeleka sehemu husika makaburini, maiti afunikwe? Jawabu, amma arrajulu fala yusannu fihi hadha, amma kwa upande wa mwanamme sio sunna kumfunika, kama tufanyavyo sisi leo kwenye matusi kama yale, tunamfunika, tunaweka guo juu, maiti anakuwa yuko ndani, haonekani, amefunikwa kwa guo. Na baya zaidi sasa, guo lenyewe wakati mwingine limeandikwa ayati mbalimbali za Qur'ani. Hayo tutaona leo katika mlango huu. Kwa hivyo kwa mwanamme hasa si katika sunna kumfunika, bali yakfi kama huwa alayhi, inatosha kama alivyokuwa hivyo hivyo. Vipi? Mmemvika sanda, basi atawekwa juu ya tusi kama lile, au yale matusi ambayo yanakuwa hana mabao juu, unashika mikono huku na huku, mikono minne huku na huku, anakwenda basi, amewekwa na kwenda kuzikwa hivyo. Lianna fi faidatun al-itti'ab, kwa sababu ndani yake kuna faida ya kuwaidhika. Lianna fihi faidatul itti'ab, kwani katika jambo hilo kuna faida ya kuwaidhika. Wa amma almar'atu, ama upande wa mwanamke, fala basa bidhalika, hakuna ubaya mwanamke kufunikwa. Lianna hadha astaru laha, kwa sababu hili jambo kwa mwanamke ni stara zaidi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, Allah mtukufu yuko juu na anajua zaidi kuliko chochote kile. Kwa hivyo jawabu kwamba kwa mwanamume si sunna kumfunika wakati kwenda kumzika, lakini kwa mwanamke itakuwa si vibaya kufanya hivyo, kwa sababu yeye ni stara zaidi kufanya hivyo kuliko mwanamume. Kwa hiyo mwanamume asifunikwe, achukuliwe hivyo hivyo alivyo, ila mwanamke anaweza akastiriwa kutokana na kwamba yeye kwake ni stara kubwa zaidi. Swala jingine, hal yustahabu lilmar'ati an yutakhadha laha na'shun athnaa sayri fi janaza? Je, inapendezesha, ni vyema kwa mwanamke kufanyiwa jeneza lake maalum wakati wa kumpeleka akiwa na jeneza, yani kumfanyia nash jeneza lake maalum?
Atengenezewe kitanda chake maalum cha kumchukulia wakati wa kwenda kumzika au vipi? Hal yustahabu lilmar'ati an yutakhadha laha na'shun athna sayri fil janaza, je, ni sunna kwa mwanamke kufanyiwa jeneza lake maalum au kitanda chake maalum wakati wa kumpeleka katika jeneza? Jawabu, istahabba kathirun min ahli ilmi ittikhadha na'shi lilmar'a, wamependezesha wengi miongoni mwa wanawachuoni kutengeneza kitanda maalum kwa ajili ya mwanamke. Wadhalika lianna hadha aqrabu ila tasatturiha wa hajbiha an ayuni nasi, kwa sababu jambo hili lipo karibu zaidi katika kumstiri na kumziba kunako macho ya watu. Wamependekeza atengenezewe kitanda maalum kwenye jeneza, awe amestirika zaidi na asionekane zaidi katika macho ya viumbe au wanadamu. Wallahu ta'ala alamu, Allah mtukufu anajua zaidi. Rejea kitabu Jamiu Ahkami Nisa juzu ya 5 ukurasa 130. Kwa wanazuoni wengi wamependekeza kiandaliwe kitanda maalum kwenye jeneza la mwanamke wakati wa kwenda kuzikwa, ili utofauti na mwanamume, isiwe kile kile anabebea mwanamume kile kile anabebea mwanamke, bali kwa mwanamke kitengenezwe maalum kwake ili stara yake iwe zaidi kuliko mwanamume, kwa sababu maumbile yake ni tofauti na mwanamume. Swala jingine anasema, hal yajuzu tazayyunu aljanazati wa hamlu alami amamaha, je, inajuzu? Hal yajuzu tazyinu aljanazati, inajuzu kulipamba jeneza, wa hamlu alalami amamaha, na kubeba bendera mbele ya jeneza hilo. Je, inajuzu hiyo kulipamba jeneza? Na wakati mwingine kwa mtu nafasi yake kidunia aliyoko nayo, afu kuziweka bendera mbele yake, sawa sawa bendera hiyo ya taifa kama ilivyo, au bendera hii ambayo la ilaha illallah akawekewa mbele. Je, inajuzu kufanya hivyo? Jawabu, la yajuzu dhalika, haijuzu kufanya hivyo. Bal inna minal munkarat tazyinu janaza, anasema haijuzu kufanya hivyo. Zaidi jambo hilo ukilifanya ni katika mambo yanayochukiza, mambo yasiyofaa, kupamba jeneza, wa hamlu alami amamaha, na kubeba bendera mbele ya jeneza hilo, wa kitabatu ayati alqurania, na kuandika aya mbalimbali za Qurani. Inna minal munkarati tazyina aljanazati, ni katika mambo yenye kuchukiza isiyopendeza kulipamba jeneza, haifai. Wa hamla alami amamaha, na kubeba bendera mbele ya jeneza hilo. Wa kitabata alayati alqurania, na kuandika aya mbalimbali za Qurani. Fauka khashabati janaza, juu ya tusi au ile gogo la jeneza, kuweka bendera juu kwenye gogo la jeneza. Wa wadaa al-amama, na kuweka kilemba ala al-khashaba, kwenye hilo gogo au bao la hilo jeneza. Wakadhalika iklila al-arus idha kanat bikra, pia kuliweka taji la bwana harusi, taji la biharusi kumwekea juu yake kwenye jeneza, idha kanat bikra, ikiwa huyo ni bikra. Subhanallah, watu wanachukua hilo, mtu kafa, mwanamke pengine alikuwa katika mazingira ya kuolewa lakini hajaolewa, ni bikra, basi jeneza lake pamoja na mapambo yote basi hutiwa taji, iklili, taji lile shada maalum ambalo linakuwa lenye meremeto na maua, alafu anawekewa nalo yeye kwa ishara kwamba huyu aliyekufa ni bi harusi, alikuwa ni bikra, wakati anaolewa ni bikra.
Jambo hilo haijuzu tena, ni katika mambo mabaya kabisa yaliyozushwa katika dini hii kwa maisha ya Kiislamu, kwa Waislamu ni kosa kubwa kupamba jeneza, kuweka bendera juu ya jeneza hilo na kuandika aya mbalimbali za Qur'ani kwenye mabawa wakati mwingine au kwenye matambara yale akawekwa juu na yameandikwa Yasin al-Qur'an al-Hakim na mfano kama huo, Ayatul Kursi zikawekwa mle. Yote hayo si katika mambo ambayo sheria imeruhusu, ni katika munkarati yanayochukiza, hayafai, kwa sababu halijathibiti jambo hilo katika maisha ya Mtume Muhammad sallama, lakini pia hata maisha ya maswahaba na waliofuata maswahaba halikuonekana hilo. Leo liwe zuri kwetu sisi mpaka tulifanya hilo. Yani ukiuliza kwa nini tunafanya hivyo, anasema kwamba hili ni jambo zuri, hizi ayati ambazo zipo hapa, mtu anayekuja akaona ili jeneza hizi aya, basi anapata ibra fulani, kuna maiti afu kuna hizi aya. Kul law kana khairan ma sabakuna ilayhi, kama ingekuwa khairi wasingetutangulia hawa sasa. Kwa maana hiyo, kama hii ni khairi hasa, basi ingefanywa na watu waliotangulia. Mtume Muhammad sallama, Allah anamsifu, wama huwa alghaibi dhanin, wama huwa ala alghaibi bidhanin, yeye jambo ambalo Allah amempa kuleta kwetu sisi lazima lifike jambo hilo, basi yeye halibani, yeye halifichi. Kwa nini leo wewe ufanye? Na maana Mtume alifanya khiana, hakufanya hilo. Kwa hiyo inakuwa ni kosa Waislamu kusema hichi ni kizuri, hakina tatizo, ikiwapo sheria. Mfano kama huu umefanyika wakati Muislamu na watu wamezika, wamepeleka maiti mazikoni. Sasa kama jambo hilo kweli linafaa, basi wao wangeziandika hizo ayat wakaziweka pale. Ikiwa hawakuziandika, basi si utaratibu. Uzuri uone wewe, washindwe kuona wao. Hizi kauli ndo mara nyingi nasema hivi, jambo zuri, aya za Qur'ani hizo. Sasa tunaambiwa sasa kuachwa wazi ule maiti bila kumfunika ndiyo mawaidha tosha kwa wale ambao wanamsikiza mwenzi wao, lakini kumfunika kwa kuziweka aya za Qur'ani, hili linahesabiwa ni kuzifanyia hiana na kuzibeza au kuzidhalilisha zile aya. Si pahala pake, si mazingira yake hayo. Wakati mwingine basi yale maguo yale yanachukuliwa na watu ambao si wastaarabu, wanaweka katika sehemu, wanakanyaga na aya za Qur'ani. Mfanye nini sasa? Kwa hivyo si katika sunna, si katika mwenendo ambao mtume alikuwa nao na maswahaba, bali katika mambo maovu na mabaya sana ambayo tunafanya sisi Waislamu leo, haifai kufanya hivyo. Swala nyingine, hal yajuzu dhabhu dhabaihi inda khuruji janazati ala atabati albabi, inajuzu kuchinja vichinjwa wakati wa jeneza kutoka kwenye kizingiti cha mlango. Kuna watu wana kawaida, jeneza likitoka watu wanakwenda kwenye kizingiti cha mlango pale, wanachinja pale, wana eneo lile wanachinja. Je, hili swala hili linajuzu kisheria? Jawabu anasema aidha la yajuzu hadha alfil, tendo hili halifai abadan, abadan, halifai, halifai hasa. Bal inna minal munkarati, bali ni katika mambo mabaya yenye kuchukiza yasiyofaa. Dhabha adhabaihi, kuchinja vichinjwa, inda khuruji aljanaza, wakati kutoka jeneza, inda atabati albabi, kwenye kizingiti cha mlango, haifai. Wa itiqada ba'dihim, na kuitakidi baadhi yao, annahu idha lam yafal dhalika, iwapo hawakufanya hivyo, mata thalathatu min ahli albaiti, watu wa nyumba hiyo husika maiti watakufa watatu. Ikiwa hawakuchinja basi watu watatu watafariki. Itikadi kama hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo ni zushi, mabaya, hayapendezi, hayafai katika sheria, halipo jambo hilo. Na mambo haya yanafanyika, lakini haifai kwa mujibu wa sheria. Swala nyingine naulizwa, hal ja'lu ar-ra's al-mayyit huwa al-muqaddam 'inda al-mashi bihi?
Hal ja'alu ra's almayyit huwa almuqaddamu 'inda almashi bihi sunnatu am la? Je, kile kichwa cha maiti kukifanya kuwa ndio kiwe mbele wakati wa kwenda na jeneza hilo, jambo hili ni sunna au la? Mfano, tumekuja na tusi au tumetoka nalo ndani ya chumba maalum ambacho walikuwa wanakoshewa maiti. Tuna kawaida ya kwamba jamani, msimtoe maiti huyo kwa kutanguliza miguu yake, bali azungushwe ndani alafu kichwa kianze kutoka. Na tukamweka pale, tunasubiri baada ya swala asaliwe. Anapoletwa huulizana, jamani, kichwa kiko wapi? Hichi basi, na maana kichwa kitangulizwe mbele, tuende nalo jeneza lile. Kadhalika kwenda mazikoni, kichwa kinakuwa mbele. Hatuweki ile tusi tukageuza hivi, tunaelekeza mbele, tukichukua kichwa mbele. Swala hili kulifanya hivyo ni sunna am la, au ni jambo ambalo tu limezushwa tu, si katika sunna? Swala moja muhimu sana hili. Anasema Sheikh Mahmud Al-Misri Abu Ammar, la a'lamu fi hadha sunna ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi kama mimi, anasema sitambui kwa jambo hili kwamba hii ni sunna itokayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mimi sina ushahidi ambao ninao kwamba Mtume salama yeye ndiye aliyethubutu kusema hivi au aliyefanya hivi au ameruhusu hivi. Sijapata uthibitisho huo kwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakin kalam ahli alilmi, lakini maneno ya wanawachuoni, fi kaifiyati tarbi'i, katika namna ya tarbi'i, yani tarbi'i kufanya miti minne, kwa maana miwili kwa minne, ncha mbili, moja mbele nyingine nyuma kulia, na nyingine mbele kushoto, nyingine nyuma. Hii ndio tarbi'i. Tarbi'i hii katika kuchukua jeneza yaktadhi an yakuna ra'suhu huwa almuqaddam, hali hii inapelekea kwamba kichwa chake kiwe mbele. Kufanya vile basi kunalazimika kichwa kiwe mbele kisiwe nyuma. Hili ndio ambalo yeye anasema analiona. Hii fatwa hii kainukuu wapi? Sheikh Mahmud Abu Ammar Mahmud Misri ameinukuu kwenye Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, juzuu ya 18 ukurasa 165 mpaka 166. Amenukuu katika kitabu hichi Abu Ammar Mahmud al-Misri kwamba la a'lam fi hadha as-sunna an nabii sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya ameyasema Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen kwenye kitabu chake Majmuu Fatawa. Lakin kalamu ahli ilmi, lakini maneno ya wanawachuoni, fi kaifiyati tarbii, katika kufanya tarbii ile engo nne katika kumchukua maiti, fi haml janaza, katika kubeba jeneza, yaktadhi an yakuna ra'suhu huwa almuqaddam. Hii hali hii inapelekea kichwa chake kiwe mbele, ili ule uchukuzi uwe katika mizani iliyokuwa sahihi nzuri zaidi, basi kichwa kiwe mbele, miguu nyuma. Hii ndio inapelekea hivyo. Kwa hiyo anaamini kwamba imefanya hivi kwa sababu ya namna ya kumchukua kwa tarbii ndio imepelekea hivyo, lakini yeye kama yeye Uthaymeen hajui ili jambo kisuna kwake, hajaona hilo. Anasema fi baadhi al-amakin, katika baadhi ya maeneo, wa indama yahmilu an-nasu al-mayita ila as-salah, watu wanapochukua maiti kwenda kwenye sala, wa min thamma ila al-maqbara, na kisha kwenda huko makaburini, wa min thamma ila al-maqbara, baada ya kumchukua na baadaye kuelekea huko makaburini, yughattuna almayita bighata'i maktubun alayhi ayatul kursi, wanamfunika maiti kwa funiko au shuka ambayo nguo ambayo imeandikwa juu yake ayatul kursi, imeandikwa ayatul kursi au ayatun mutafarriqa min alqur'ani, au aya tofauti kwenye Qur'ani, Yasin, Taha na mfano kama huo, zimeandikwa kwenye ile guo lile.
Fahal li hadha al-amal aslun fi shar'i, je, tendo hili lina asili katika sheria? Tendo hili lina asili katika sheria? Anasema laisa li hadha al-amali aslun fi shar'i, tendo hili halina asili yote katika sheria. Ai laysa likitabati al-ayati al-qur'aniyya, si kwa kuandika aya za Qur'ani, ala ma yughatta bihi almayit, kwa kile ambacho wanafunika nacho maiti ikiwa guo, fauka nashi, juu ya jeneza, aslun fi shar'i, kwa jambo hili lina asili katika sheria. Kuna bal huwa fil haqiqa, bal huwa fil haqiqa, bal jambo hilo kwa uhakika zaidi, imtihanun likalami llahi ta'ala, ni kuyadogesha na kuyadhalilisha maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Imtihanun laysa imtiha kwa he bilha, imtihan ni kudogesha, kudhalilisha maneno ya Allah tabaraka wa taala. Bija'alihi ghataa yataghatta bihi almayit, kuyafanya maneno hayo kwenye lile guo ambalo anafunikwa nalo guo hilo maiti. Yutaghatta bihi almayit wa huwa laysa binafi'in almayit bishay'in, jambo hilo halimnufaishi maiti kwa chochote. Wa ala hadha, na kwa ajili hii, falwajibu tajannubuhu, jambo liko wajibu ni kujiepusha nalo tu. Wa ala hadha falwajibu tajannubuhu, kwa ajili hii wajibu hasa ni kujiepusha nalo basi. Kwani tujiepushe? Awalan, moja, liannahu laysa min amali salafi, jambo hili si katika matendo ya wema waliotangulia. Jambo hili la kufunika guo ambalo limeandikwa maandishi ya aya za Qur'ani na mfano wake si katika matendo ya wema waliotangulia. Wa thaniyan, pili, lianna fihi shay'an min imtihani alquran alkarim, ndani yake kuna kitu kudhalilisha Qur'ani tukufu, ndani yake kuna kitu kudhalilisha, kunyongesha, kudogesha, kuipuuza Qur'an. Wa thalithan, tatu, lianna fihi itiqadan fasidan, ndani yake kuna itikadi mbovu mbaya. Wa huwa nayo anna hadha yanfa'u almayyita, kwamba jambo hili linamnufaisha maiti. Lianna fihi itiqadan fasidan wa huwa anna hadha yanfa'u almayyita wa huwa laysa binafi'ihi, na hali ya kwa jambo hilo si lenye kumnufaisha maiti. Kwa mambo haya ni wajibu sisi Waislamu kujiepusha na jambo hilo. Jambo gani hilo? La kuandika ayatu min alqur'ani, ikiwa ni aya moja au aya tofauti tofauti ukaziandika mle. Jambo hili lisifanyike. Moja ya kwamba kwa nini lisifanyike, si katika matendo yaliyofanywa na wema waliotangulia, lakini pia ndani yake kuna kitu kama kudhalilisha na kutokuipa heshima yake Qur'ani tukufu. Lakini tatu, ndani yake kuna itikadi mbovu ambayo wanaitakidi, na ni kwamba ukiziweka hizi aya zinamnufaisha maiti, na kwamba ukweli hasa hazimnufaishi maiti. Maneno hayo pia rejea kitabu cha Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah taala, juzu ya 17 hiyo hiyo, ukurasa 168. Yeye ndiye aliyasema maneno hayo. Allah amrehemu rahmatan wasia Sheikh wetu Imam Muhammad Salih Uthaymeen.
Suala nyingine, ma maana tarbi', ma maana tarbi' fi haml janaza wa hal li hadha aslun? Nini maana tarbi'i katika kulibeba jeneza? Nini maana tarbi'i katika kulibeba jeneza? Na je, kuna asli yoyote? Wa hal li hadha aslun? Na hii tarbii tunaifanya ya jeneza katika kubeba ina asili? Nini maana tarbii? Tarbii magongo manne kwa mawili, kuna nchi ya mbele mtu anakaa na kulia kwa maiti na nyuma ya mbele ya maiti na nyuma yake, na kushoto kwa maiti mbele na nyuma yake, watu wanakaa watu wanne, ndio tarbii. Na je, hali ina asili katika sheria? Anasema at-tarbi'u fi hamli janaza, tarbii katika kubeba jeneza, an yahmalaha min awadi sariri arba'a, walibebe jeneza hilo kwenye magongo au miti ya kile kiti kitanda manne, watu wanne, bebe watu wanne. Fayabdau min udi as-sariri al-ayman binisbati lilmayiti, ataanza kwenye jiti la kitanda upande wa kulia kwa msababu ule maiti. Al-ayman al-muqaddamu, tunaanza upande ule wa mbele. Thumma yarji'u ila al-muakhkhar, kisha mwingine anarejea nyuma yale gongo. Thumma yadhhabu ila al-udi al-aysari binisbati al-maiti, kisha anakwenda mmoja upande wa kushoto wa maiti al-muqaddamu ya mbele. Thumma yarji'u ila al-muakhkhar, kisha anarejea sehemu yake ya nyuma. Wa qad waradat fi atharu min ani salafi, anasema jambo hilo hatukupata kauli moja kwa moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna athari ya wema waliotangulia walikuwa wakifanya hivyo. Ikitokezea athari ya wema kufanya hivyo, basi ni kurba kwamba ikiwa mtume hakufanya moja kwa moja, basi limefanyika na yeye ima ameona au kaambiwa na hakulizuia. Kwa hiyo limefanyika na wema waliotangulia. Wastahabbahu ahlul ilmi, na jambo hilo wakalifanya ni mustahabu wana wachuoni. Wastahabahu ahlul ilmi, na wanachuoni wakalifanya ni mustahabu. Neno mustahabu katika somo la fiqh, sheria ya Kiislamu, sio kila pahala linakuja kwa maana ya sunna, na sio kila pahala linakuja kwa maana ya mustahabu, kwa inapendezesha. Kuna pahala istahabba bi maana sunna, istihbab maana yake sunna, na kuna pale istihbab kwa maana ninapendezesha. Kwa nini akasema ninapendezesha? Kwa sababu limeonekana ima wema waliotangulia wamelifanya, lakini haikuthibiti kauli ya mtu moja kwa moja, au hao wema kuna wale matabi tabi wamekuja wakafanya kwao, ambao wameishi na maswahaba na hao wameona. Kwa hiyo kitendo hichi kinakuwa wakati mwingine hutumika mustahabu, inapendezesha, ima direct au indirect kwenye hoja, lakini imefanywa na watu ambao si Mtume salama, basi inakuwa ni mustahabu, inapendezesha. Kwa hiyo hapa anasema watu wengi wanachuoni wanazuoni wamesema ni mustahabu. Moja katika sababu wameonekana athari hii inatoka kwa wema waliotangulia. Walakin al-aula lilinsani, jambo bora kwa mwanadamu, idha kana hunaka zihamu, kama kutakuwa kuna msongamano mkubwa wa watu, an yafala ma huwa aisar, afanye lile ambalo jepesi zaidi, bihaithu la yatab, wale ambayo hataweza kuchoka, wala yutibu ghairahu, wala hawezi kumchosha mtu mwingine. Walakin al-aula, lakini jambo lilokuwa bora zaidi lilinsani, kwa mwanadamu, idha kana hunaka ziham, kama kuna msongamano mkubwa wa watu, an yafala ma huwa aisaru, afanye lile ambalo ni jepesi, bihaithu la yataabu, kiasi ambacho hawezi kuchoka, wala yutibu ghairahu, wala hawezi kumchosha mtu mwingine. Kwa maana hiyo, ikitokezea hali hairuhusu kufanya hivyo tarbii na kichwa maiti kikawa mbele tukaenda hivyo, haikuwezekana hivyo, ichukuliwe katika hali itakayoruhusu kwa mujibu wa wepesi na bila kumchosha au wewe kuchoka kuchosha watu wengine. Anasema Sheikh hivyo, na ni huyu Sheikh Uthaymeen, Majmuu Fatawa, Sheikh Uthaymeen ukurasa rahimahullah taala, ukurasa wa 17 huo huo, lakini peji 166 mpaka 167. Haya maneno anasema Uthaymeen kitabu chake Majmuu Fatawa li Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen.